Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure. Kenya's 2024 to 2025 budget has been unveiled, bringing praise and criticism from various sectors and regions. This new financial plan aims to balance economic growth with equitable resource distribution, but as with any budget, it has created clear winners and losers. Our reporter Dorothy Mombe now reports.
The 2024-2025 budget recently unveiled aims to balance economic growth with equitable resource distribution. However, with any financial plan, there are clear winners and losers. Farmers will get 10 billion shillings worth of subsidized fertilizer, although a decrease from the previous year's allocation of 16 billion shillings. Livestock Resource Management Development has been allocated 12.3 billion shillings to further allocation to small-scale irrigation and food security. Women and youth have also reaped big, with 2.4 billion shillings allocated to enable youth and women in agriculture. There is also a reprieve in the money transfer, with excise duty reviewed from 20% to 15%. Cement manufacturers are also happy stakeholders of this year's budget, with removing excise duty on the cement clinker. Vulnerable groups have also been considered in the budget, with elderly cash transfers have been allocated 18.6 billion shillings, orphan cash transfers 7.9 billion shillings, and 12 billion shillings on cash transfers to severe disabled. Excise duty has also been removed on imported eggs, potatoes and onions originating from the East African Community region. However, there are losers in this year's budget. Alcohol consumers will dig big into their pockets, with government having increased excise duty on wines, beers and spirits. Consumers to pay more based on alcoholic content on their favorite drink. Excise duty on cigarettes harmonized at 4,100 shillings per milliliter. Excise duty on liquid nicotine increased from 70 shillings to 100 shillings per milliliter. There is also an increment in excise duty on betting, gaming, lottery and prize competitions from 12.5% to 20%. For the 2024-2025 budget, the losers remain to be key anchors and pillars of the economy, while the winners remain to be one of those that will aid the economy to move forward. The 2024-2025 financial bill is receiving objections from citizens across the country. The residents from Bungoma County have asked their respective members of parliament to oppose the bill in parliament. They state that the MPs often ignore the cries of the citizens and instead execute their responsibilities in answer of the party they represent.
Kwa majina naitwa Kenneth Isa, na najua kwamba mbunge wangu anaitwa Makali, John Makali. Sauti kitu kioko ya kwamba ningependa ya kwamba tulipomchagua hatukuchagua chama, maana tulimwona yeye ambao anafaa ya kwamba asimame na wananchi atusaidie, na katika hali vile ilipo ya kwamba hatuoni fedha katika kwenye mifuko zetu hazipatikani. Kwa hiyo lazima atujali sisi tulio chini na atuinue, na hiyo ndio itakaye ya kwamba pia kwamba tulichagua mtu aliyo na maono ambao atakayeweza kuinua wananchi.
Wabunge wanatakana wafate mambo ya wananchi, hawatakani wafate mambo na siasa, mara sijui chama ama nini. Watakana wafate mambo ya wananchi, sababu mwananchi ndio huwa anachagua mtu akimweka mahali akijua kwamba huyu ni kiongozi, ambapo wakati ambapo anaongea jambo kwa kweli wananchi wa chini wanaweza wakasaidika. So akisema ya kwamba afate mambo na siasa, afate mambo na chama, tunaona ya kwamba hapo tutaumia watu wa chini, hatutakuwa vizuri.
Na hiyo mambo na kupandisha vitu, kwa kweli sisi kama wananchi wa kawaida, hiyo ni kama itatuumiza. Sasa kama saa hizi bado tunaumia, na je, sasa wakisema ya kwamba waendelee kuongeza vitu, tukiongeza tukiongezwa, hapo bado tutaumia tu kabisa. So lile ambalo mimi ningependa tu kusema ni kwamba mheshimiwa wetu, unapoenda kule bungeni, jaribu kujua ya kwamba watu wa Bungoma sisi tuko nyuma yako na tumekuchagua ili ukaweze kuenda kusimama kwa ajili yetu sisi. Usiweze kuacha mtu wa chini akaweze kuumia, kwa sababu watu wa chini ndio huwa wanasimama kwa kura na wanapiga kura. Hata hao matajiri, kusema tu ukweli, huwa hawaendi Kusimama kwa laini ati wanapiga kura.
Majina yangu ni Geoffrey Walela, natoka Kabuchai, mbunge akiwa Kalasinga Majimbo. Sasa wakati huu tunaona kama wananchi wa chini, naona kama maisha yamekuwa magumu, na hiyo finance bill ikipita wakati huu wananchi wa chini tutaumia sana.
Reporting for Tandao Outlook at 1, I'm Dorothy Mombe.